Wapendwa, karibuni kwenye mafundisho yetu ya kujitambua. Jina langu Majaliwa Machinda Itungano ya Babuchi. Nimekuletea mada hii ambayo inafanana na hii tuliyoongea wiki iliyopita, mambo 10 yanayochelewesha mchakato wa kujitambua. Kumbuka tuliongelea vikwazo 10 vya ndani. Katika video hii au katika mafundisho haya nakuletea vikwazo 10 vya nje. Yaani tuna vikwazo 10 vya ndani na vikwazo 10 vya nje. Nje ni outward, yaani kwenye mazingira yetu, kwenye mambo yanayotuzunguka. Mchakato wa kujitambua unaweza kuvurugwa na kucheleweshwa na mambo yanayotokana na mazingira ya nje, outward environment. Mambo hayo yanaweza kuwa na ushawishi mkubwa kwa jinsi mtu anavyojielewa na kujithamini. Kwa hivyo katika mafundisho haya ni mwendelezo tu, ila tunaangazia vikwazo vya nje, vikwazo 10. Katika video hii nitakutajia vikwazo 5 ambavyo nitaeleza kwa haraka. Kisha video yake ya pili kwenye mafundisho haya nitaeleza vingine vikwazo 5 katika hali ya nje, ili upate kuelewa kwa urahisi jinsi mchakato wa kujitambua unaweza kucheleweshwa kulingana na hali ya nje, siyo yale mambo yanayotokea ndani. Kaa nasi hadi mwisho wa kipindi hiki ili upate jambo, usiende mbali. Na katika hii list ni baadhi ya maneno tu, sio yote tunayoweza kueleza yanayochelewesha. Sisi tumechukua maneno 10 au vikwazo 10. Na kikwazo mojawapo cha kwanza kinachochelewesha huo mchakato ni mazingira yenye mwingiliano hasi au negative social environment. Yaani mazingira yaliyo na mwingiliano hasi ni mazingira yanayochelewesha sana mchakato wa mtu afikie kujitambua. Hivyo basi, mazingira yenye watu wa kukosoa, watu wa kudharau au kubeza wengine, hayo mazingira yanaweza kumfanya mtu ajione duni na asiyefaa. Wakati mwingiliano hasi unapozidi, mtu anaweza kuanza kuamini ujumbe wa nje na kupoteza uwezo wa kujitambua na kujiamini. Manake mazingira yanapojaa watu wa kubeza, watu wa usuda, watu wa mateto, watu wa masengenyo, yatamfanya mtu, hayo mazingira yatamfanya mtu aanze kuona kwamba yeye hafai, kwamba yeye ni mtu wa kawaida tu. Matokeo yake na yeye pia anaanza kuchelewa kujiamini, maana ataanza kukubaliana na yale maneno yanayotoka kwenye yale mazingira. Mfano, nataka nieleze hili swala kwa mfano. Mtu anayekaa na watu wanaomwambia kuwa hawezi kufanikiwa, huyo mtu anaweza kuanza kuamini hivyo na kuacha kujitahidi kuboresha maisha yake. Yaani kama unaishi na watu wanaokuambia bwana, hayo ni ya wazungu bwana, hayo ni ya watu wazito, hayo ni ya watu wenye hela zao, wewe kabwela utaweza nini? Wale watu wanaokukatisha tamaa na kukuonyesha kwamba wewe hauwezi, huo ujumbe ukianza kujitokeza mara kwa mara kwenye maisha yako, unaanza kukufanya wewe pia uamini kwamba ni kweli hauwezi, na hivyo unapoteza mwelekeo wa kujijua wewe ni nani. Maana utabidi uanze kuamini maneno yanayotokana na wale watu. Mfano mwingine ni kama unataka kuanzisha mradi fulani au unataka kusoma kosi fulani, halafu watu wanakuambia wewe huwezi hivyo, na wewe katika yale mambo ya ndani umejitathmini na umeona kwamba nina uwezo wa kufanya hiki. Pale unapoamka unataka kukifanya, watu wanaanza kukukatisha tamaa na kukuambia wengi walikuja hivyo kama wewe, lakini walianguka, lakini waliumizwa. Achana na hayo ndugu yangu, ni unapoteza muda. Kwa hivyo utajikuta haukuenda tena kujiandikisha kwenye hiyo kozi, waliosoma wakamaliza, wewe umebaki. Au ulitaka kuanzisha kitu fulani ukashindwa kuanzisha, maana ulikatishwa tamaa mwanzoni.
Hayo mazingira yanaitwa mazingira yenye mwingiliano hasi. Manake kwenye hayo mazingira kunatoka vitu vya negative peke yake, vinakufanya wewe uanze kujihisi na wewe kwa upande wa negative. Ukipata sehemu kuna watu pia wanakupa moyo hata kama wanaona huwezi. Kule kukupa moyo peke yake kunaweza kukuongezea nguvu ya kufanya unachokipangilia kufanya. Kwa hivyo mazingira yenye mwingiliano hasi au negative social environment delays the process of self-awareness. Inachelewesha kabisa, kwa sababu itakufanya wewe unayeishi kwenye yale mazingira uanze kuamini yote wanayoyasema kwenye yale mazingira, au na wewe ujikute umeanza kufanya kama wao. Kama anakaa vijiwe kwa ajili ya kutafuta habari za watu, na wewe utajikuta umeacha ya kwako, unaanza kutafuta habari za Majaliwa. Mwisho wa siku unachelewa, utajikuta umejua sana Majaliwa kuliko kujijua wewe. Mazingira yenye mwingiliano hasi yanachelewesha kwenye hali ya nje, yanakuchelewesha wewe kujijua ndani, maana utaanza kuidentify, you begin to identify yourself with your environment at a point whereby you think everything happening in that environment is true. Maanake unaanza kufikiri kila kitu kinachotokea hapa ndicho cha kweli, hayo mengine yasubiri. Ili upate kugeuza coin, upate kugeuza ukurasa upande mwingine, lazima uepuke mazingira yenye mwingiliano hasi. Kikwazo cha pili kinachochelewesha mchakato wa kujitambua katika hali ya nje ni kule kulinganishana au kulinganisha na wengine, comparing people or comparing things. Kulinganisha mafanikio, sura au maisha yako na ya wengine huleta mtazamo wa kujiona hufai au huna thamani. Yaani wewe unapokaa hivi nilivyo mimi Majaliwa na ndevu zangu na mashurubu na nini, halafu mwingine kanyoa ndevu zote, naanza kuona kama yeye ndio anakaa mtanashati kuliko mimi. Ukiishi kwenye hayo mazingira ya kutaka kulinganishana, unapoteza thamani yako. Niliona mtu mmoja ambaye amezoea kunyoa ndevu, alikuwa anaongea kwenye TV, anasema kwamba sio vizuri mwanaume mtanashati kukaa na mindevu, ni vizuri unanyoa bwana, siku mbili tatu unanyoa ndevu ndio unakaa smart. Yaani anataka kuiga aina ya wazungu. Wazungu wengi huwa hawaweki ndevu, hasa wale wanaofanya kazi za ofisi, wananyoa kabisa, unakuta kipara ni kama hajawahi pata ndevu, maana wana mashine nzuri nzuri na powder na hizo vitu za kupaka ili kuweka ngozi laini. Sasa nikashangaa huyu jamaa ana kampeni kitu anachokifanya yeye. Sasa anapoongea hivyo kwamba mwanaume mtanashati sio vizuri aweke ndevu, na mimi sasa nimeweka ndevu, kama sina uwezo wa kujitambua, nitaanza kuamini maneno yake kwamba wale wasioweka ndevu ndio watanashati. Matokeo yake ninaanza kufanya kulinganisha. Naanza kulinganisha sura yangu na sura ya yule asiyeweka ndevu. Naanza kulinganisha hali ya yule mtu na hali yangu. Mwisho ninachelewa mimi. Itabidi niondoe ndevu, nianze kufanana tofauti na ninavyofananaga. Mwisho wa siku ninachelewa. Ninachelewa kujijua. Kwa hivyo hiyo nimeongelea huo mfano kwa jinsi ya sura. Sura yako ni yako, huwezi kuibadilisha ikakaa kama ya mtu mwingine. Na kama unataka ikae kama ya mtu mwingine, huyo hataitwa wewe tena, huyo ataitwa yeye. Mafanikio yako pia usiyalinganishe na ya mtu mwingine. Unaweza kusema, oh, wakina fulani wamejenga nyumba kubwa, sisi tunayo ndogo, sasa tufanyeje? Watatuona kama sisi hatuna hela. Au wananunua gari kubwa kubwa, sisi hatuna gari, au tunanunua gari ya kima cha chini. Ukianza kuishi kwenye mazingira ya watu wanaolinganisha vitu au kulinganisha watu na wengine, ukiwa kwenye hayo mazingira utachelewa.
Maana unapolinganisha mafanikio yako na ya watu wengine, au sura yako au maisha yako kwa jumla na ya watu wengine, itakuletea mtazamo wa kujiona hufai au wewe hauna thamani. Hii inasababisha mtu kupoteza mwelekeo wake wa ndani na kuanza kutafuta kuthibitishwa na wengine badala ya kujitambua. Utaanza kufanya vitu ili uthibitishwe na watu. You are seeking attention from people. Ukianza kutaka watu wakutazame, watu waongee jambo, hey, umependeza. Ndugu yangu, kadri wanavyosema umependeza, ndivyo wanavyoendelea kukubeza na kukuongelea tofauti. Yale wanayokuongelea huku kwamba umependeza ni machache sana, pengine dakika 2-3. Yale wanayoyaongea nyuma yako ukishaondoka ni masaa mawili. Kwa hivyo uwe makini sana unapoishi kwenye mazingira ya kulinganisha. Kikwazo hiki ni kikubwa, maisha ya kulinganisha. Ukiwa kwenye maisha, wewe ninayeongea naye kwenye video hii, ukikaa hali ya kujilinganisha au kulinganisha vitu unavyovipitia na vya mtu mwingine, unachelewa, utachelewa sana. Mfano mwingine ni kwamba kijana anapojilinganisha na wenzie waliopata kazi bora zaidi ya yake, anaweza kuanza kujiona duni na asiye na thamani. Mwisho hataresign hiyo kazi ili apate kazi kama walizopata wenzie na asifikie kuipata. Kwa hivyo atapoteza hii aliyokuwa nayo na hatopata ile anayoitamani. Kwa hivyo mtu anapojilinganisha na mafanikio ya wengine, anaweza kujikuta akipoteza dira na kuacha kufuatilia malengo yake binafsi. Hii husababisha mtu kujiona hafai au kutokuwa na thamani. Wakati mwingine tuwe makini tunaposikiliza video au kusoma vitabu au kuwatch movies. Kuna vitu vingine vinaongelewa kwa mifano tu kama nadharia. Sisi tunavichukua na tunataka kuvifanya kama wanavyovifanya akina fulani. Mwisho wa siku tutapoteza dira, maana yake ule muda utakapoanza kufanya yale yasiyokuwa ya malengo yetu, tunachelewesha kufikia malengo yetu. Niliona mtu mmoja alimuona Koffi Olomide amecheza wimbo wake mmoja hivi miaka kadhaa iliyopita. Akawa anacheza wimbo wake mmoja amevaa sketi ya kike, anacheza kabisa amevaa sketi ya kike, watu wakapenda ule muonekano wa zile nguo, maana yeye amevaa kwa malengo ya kuwatumbuiza wasikilizaji na watazamaji ili apate watu wengi kuona zile nyimbo. Mtu mwingine ambaye hachezi muziki kabisa akachukua hiyo style akashona na yeye akaanza kuvaa mitaani ili aitwe Koffi. Sasa unapovaa ile hata ya Koffi ya music, wewe unaivaa mitaani, unaendeleza malengo ya Koffi, na watu watakushangaa kwa sababu Koffi havae hizo nguo mitaani, yeye kazivaa tu wakati wa video. Baada ya video akavua, anavaa kawaida. Na hiyo ilikuwa imevaliwa kwa ajili ya message iliyokuwa ndani ya wimbo. Wewe una wimbo, unatuma message gani mpaka uende uvae ile nguo ya music aliyoivaa Koffi ya wanawake, na wewe ni mtoto wa kiume? Kwa hivyo hayo yalitokea kwa sababu huyu jamaa alianza kutaka kujilinganisha. Anataka achukue ulinganifu kwake haupeleke kwa Koffi. Matokeo yake amegeuka Koffi. Ame stop kuwa yeye. Kulinganisha na wengine au hali ya kulinganishana inachelewesha sana mchakato wa kujitambua. Geuza ukurasa ili uende kwa haraka. Angalia mbele. Usiwe mtu wa kuangalia wengine wanafanya nini au yale wanayoyafanya pengine ndio bora kuliko ya kwako. Hapana. Ni kama mtu anaweza kusema mke wangu hafai, anafikiri mke wa fulani ndio anafaa. Atakapoambiwa akae na yule mke wa fulani wiki moja, atasema fulani wewe una moyo. Maana atajikuta mara 10 heri huyu wake kuliko yule wa fulani ambaye alikuwa anamuona kwenye muonekano wa nje kama mwanamke mtulivu, kumbe tofauti kabisa na alivyofikiria, maana hajaishi naye. Kwa hivyo maisha ya kulinganisha vitu yanaweza yakakupotosha, ukajikuta unafanya vitu Tofauti na vile ulivyotarajia, hata kwenye huko kulinganisha kwenyewe. Geuza ukurasa, focus mbele ili ufike kwa haraka kwenye mchakato wa kujitambua. Hacha hali ya kulinganisha vitu au kujilinganisha na watu wengine. Kikwazo cha tatu kwenye vikwazo vya nje ni shinikizo la jamii. Shinikizo la jamii hili kwa Kiingereza wanaita societal pressure, societal pressure, la pression sociétale. Shinikizo la jamii linaweza kumlazimisha mtu kufata mifumo au maadili au matarajio ambayo hayaendani kabisa na utu wake wa ndani. Hii inamfanya mtu kupoteza mwelekeo wake wa kweli na kuanza kuishi maisha ya wengine. Kwa hivyo pressure, lile shinikizo la jamii kwamba jamii yetu tunafanyaga tu hivi, sisi sote lazima tukutane, sisi sote lazima tufanye hivi. Ukiishi kwenye shinikizo la jamii au kufanya vitu kulingana na pressure ile inayotoka kwenye jamii, unachelewa sana. Societal pressure delays self-awareness process. Mfano, jamii inayomshinikiza mtu kuoa au kuolewa kwa sababu ya umri fulani, hata kama hayuko tayari kwa ndoa. Hilo linaweza kukufanya usifikie malengo. Maana yake unashinikizwa, unawekewa pressure kwamba umri wako lazima uoe, ingawaje hujakuwa tayari kuoa au hujakuwa tayari kuolewa. Unashinikizwa na jamii kwamba jamii yetu huwezi kufika hiyo miaka yote hujaoa, itaonekana kwamba huna nguvu za kiume. Ukifika mpaka muda huu hujaolewa, itaonekana wewe una nuksi. Maanake unashinikizwa kufanya jambo kulingana na wanavyotaka wanajamii, sio kulingana na utashi wako wa ndani. Kwa hivyo shinikizo la kijamii linachelewesha sana mchakato wa kujitambua. Jamii inaweza kumlazimisha mtu kufuata mifumo au maadili fulani, kama vile kuchagua kazi fulani au kuingia katika mahusiano fulani. Hali hii inamzuia mtu kujitambua kwa kujitegemea. Kwa hivyo inakufanya wewe huwezi kujitegemea. Lazima society iongee, familia iongee, ndiyo sasa unaweza kwenda. Manake inaweza society inakuzuia mpaka kuchagua unayempenda. Wao wanakuambia sisi hatuoani na akina fulani, kiasi kwamba ukitaka mwanamke kwenye ile jamii huwezi kubaliwa, ukitaka mwanaume kwenye ile nyingine jamii huwezi kubaliwa. Unaambiwa wewe ingia tu hapa upate mume pale, au ingia hapa upate mke pale. Kwa hivyo hiyo pressure ya kijamii inaweza ikakufanya wewe usiishi maisha ya kujitegemea. Unaanza kuishi maisha ya kutegemea jamii iamue, mpaka hata wakati wa kula. Nakumbuka kipindi cha nyuma, miaka mingi iliyopita, mke wa baba yangu mkubwa wakati mwingine alikuwa anapika chakula ugali asubuhi sana. Napika asubuhi sana ugali ili watu wale, yeye aende shambani. Sasa tunaamka amka tushakuta ugali, tunalazimika kula ugali asubuhi, wakati wengine tulikuwa hatuzoei hivyo. Maanake wakati mwingine unakataa kula huo ugali, unajikuta hakuna chakula mchana kutwa. Mwisho wa siku tukaanza kula huo ugali asubuhi, maana ndipo tumepata hicho chakula. Kwa hivyo hiyo pressure imetokana na huyo mama anavyoendesha nyumba yake. Kwa hivyo wote wanaoishi pale lazima wafuate huo mkondo. Kwa hivyo society mara nyingi au jamii mara nyingi inatuingiza kwenye mifumo tusiyoizoea au tusiyokubaliana nayo kiundani, lakini kwa sababu hatuna uwezo wa kujitegemea, wakati mwingine tunajikuta tumeenda kulingana na jamii. Jamii inafanya sherehe za aina hii na wewe hutaki kwenda kwenye hizo sherehe, lakini utalazimika kwenda. Kwa nini? Kwa sababu wewe pia ni mwanajamii, hata kama yale yanayofanyika kule hayaendani na maadili yako binafsi. Kwa hivyo hili linachelewesha wewe kufikia kujitambua. Ili sasa ujitambue, geuza ukurasa, anza kuepukana na shinikizo la jamii. Na ili ujiepushe na shinikizo la jamii, lazima uanze kutengeneza miundombinu ya kujitegemea. Maana unapojitegemea kiuchumi, kiafya, kielimu. Utakuwa na uwezo wa kujifanyia mambo yako bila kutegemea uamuzi kutoka kwa jamii. Wakati mwingine unaweza kuhama kutoka kwenye jamii, unaenda kujitengenezea maisha yako sehemu nyingine, ili kwamba usiwe under pressure ya mambo wanayoyafanya pale kwenye jamii. Wanataka na wewe uwe miongoni mwao. Kama wote wanaendaga kanisa, wanataka na wewe uende kanisa. Kama wote wanaendaga mosque, na wanataka na wewe uende mosque. Sasa wewe ukisema mimi siendi na mosque na kanisa siendi, unaonekana mtu tofauti na wanaoishi kwenye ile jamii. Ili sasa uepuke, lazima uanze kutengeneza mirija ya kiuchumi itakayokufanya uondokane na hayo mazingira, utoke kwenye hiyo jamii inayokushinikiza, ili upate fursa ya kujichagulia maisha yale unayotaka kuyafuata. Katika ule mchakato utajikuta umejitambua kwa haraka na umeondokana na shinikizo la jamii. Kikwazo cha nne kinachochelewesha mchakato wa kujitambua katika hali ya nje ni ule upotoshaji wa habari. Upotoshaji wa habari, misinformation. Kupokea habari zisizo sahihi kuhusu maendeleo binafsi, masuala ya kisaikolojia au maadili ya kijamii kunaweza kumfanya mtu kufuata njia zisizofaa. Kumbuka kwamba kuna habari nyingi zinazotuzunguka kwenye mitandao ya kijamii. Usipokuwa makini, utapokea habari nyingi zisizofaa katika nyanja mbalimbali, katika nyanja ya uchumi, ya kisaikolojia, ya kijamii. Utajikuta umejaa maelezo mengi yaliyopotovu. Wanakuambia changanya hiki na hiki utakuwa na afya ya hivi, changanya hiki na hiki utakuza nywele, changanya hiki na hiki utakuwa na heshima ndani ya nyumba, mambo mengi tu. Kumbuka kwamba hiyo ni changamoto nyingine ya habari za kupotosha ni nyingi zinazotuzunguka. Na unapofuatilia hizo habari zote na kutaka kuzitekeleza, utapotea na utachelewa sana kujitambua. Mfano, kuna mama mmoja aliingia kwenye mtandao akaanza kuona watu wanaeleza dawa za kukuza nywele. Sasa akaangalia na yeye akaoda hiyo chemical, hiyo dawa. Akaja akapaka nywele, akafuata maelekezo. Baada ya muda fulani alipotaka kuosha kichwa chake, wakati anaosha kichwa ili nywele sasa zianze kuwa nyingi, ndipo na nywele zikaanza kunyonyoka zote. Akajipata amebaki kipara, nywele zimenyonyoka zote baada ya kupaka hiyo chemical. Sasa utafuata nani wakati ulinunua kwenye mtandao? Na hata ukimfuata nywele zishaenda. Wakati mwingine tafuta information ulio nayo ili ukompare ile ulio nayo na ile inayoongelewa. Mara nyingi ile unayoipokea kule inakupotosha. Na kama ni habari zinazolingana na maisha yako binafsi, ukichukua na kuanza kuimplement utaumia kama yule aliyeumia kwenye nywele. Mfano mwingine, habari zinazodhoofisha umuhimu wa afya ya akili au zinazosema kuwa kujitambua ni ubinafsi zinaweza kumfanya mtu pia kupuuza mchakato wa kujitambua. Ukishafika kuanza kupata habari ya kusema hiyo ni ubinafsi, unakakaa mwenyewe, unapanga panga vitu, huo ni ubinafsi, hakuna haja bwana, maisha ndio haya tu, tujimwaye tu, songe mbele. Inaweza kukufanya wewe usione umuhimu wa kujitambua, usione umuhimu wa kuingia kwenye mchakato. Maana yake utaanza kuona hakuna haja, maana yake sio lazima mtu kujitambua, au sio lazima mtu kufuata mlolongo wa mambo. Hakuna umuhimu sana. Kwa sababu gani? Utajikuta umeanza kufuata maelezo mengi yasiyokuwa sawa. Wakati mwingine hatuhitaji information nyingi. Kitu tunachohitaji, tunahitaji kile kitu kinachoendana na malengo. Kwa hivyo unapoishi kwenye mazingira inayokuwa na habari nyingi ya kupotosha, hayo mazingira yanachelewesha. Mara uko YouTube, mara uko TikTok, mara uko Instagram, uko Facebook, huko kote unakuta kuna habari nyingi zisizo za ukweli, habari nyingi zinazopotosha.
Hivyo basi, geuza ukurasa, anza kuelekea kwenye yale unayoyapanga wewe kabla ya kutaka kupata habari za watu wengine. Mambo mengine yanayokuhusu wewe, sikiliza ndani, sio nje. Ukienda sana nje utapotoka na utaumizwa. Hicho ni kikwazo cha nne, upotoshaji wa habari. Kikwazo cha tano kinachochelewesha mchakato wa kujitambua katika hali ya nje ni kutafuta kukubalika, seeking approval. Seeking approval, kutafuta kukubalika. Unataka kupenyeza penyeza ili ukubalike. Unafanya vitu kwa kutaka kukubalika. Fanya vitu kama wewe, usifanye vitu kwa kutaka watu wakubali. Mtu anayejitahidi kuwaridhisha wengine bila kujali hisia na malengo yake binafsi hujikuta akipoteza mwelekeo wake wa ndani. Utapoteza mwelekeo wa ndani na hili litazuia mchakato wa kujitambua. Kumbuka pale nyuma tuliongelea jambo la kwamba mtu anayetaka kuwaridhisha watu, lakini hili sasa ni mtu anayetaka kukubalika mbele za watu. Anavaa hiki, anavaa kile, anaongea hivi na mapozi, anafanya hiki, vitu anavyovifanya, hata shopping anazozifanya anafanya kwa ajili ya kutaka watu wakubali kwamba yeye ana uwezo, yeye ni hivi, yeye ni hivi, yeye ni vile. Ukianza kuishi maisha au kwenye mazingira ya kutafuta kukubalika, yaani mambo unayoyafanya unayafanya kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya fulani, utachelewa mno kwenye mchakato wa kujitambua. Fanya mambo kama wewe, wakubali wasikubali, achana nao, ni maisha yako. Angalia vile vitu vitakavyokuletea faida, usiangalie vile vitu vitakavyofanya watu wakupigie makofi. Kumbuka hawa wanaokupigia makofi, makofi haya yatakuwa ya kukutukuza leo, na hayo hayo makofi yatageuka makofi ya kukuchapa wewe utakapoanguka kesho. Kwa hivyo usiishi maisha ya kuangalia kina fulani wamekula nini, wamefanyaje. Unataka kupika chakula au ili unawekea nje kila mtu ajue unapika nyama au unachoma kuku, ili wakubali kwamba wewe kwako mnakulaga vizuri. Unataka upande gari uweke music ya juu sana ili majirani wajue kwamba wewe gari lako linapiga mziki nzuri. Hayo yote hayatasaidia, matokeo yake utafanya ajali, kwa sababu utakuwa unaangalia majirani wanasema nini kuhusu kuendesha kwako gari kuliko kuangalia unakoenda. Mara nyingi utakuwa unaangalia majirani. Kumbuka, angalia mfano huu. Majirani wako huku, wako huku na wako huku na wako nyuma. Huku mbele hakuna majirani, huku mbele kuna njia tu ya kuendea. Sasa unapotaka kwenda kwenye hii njia na unaangalia majirani wakubali unachokifanya, utajikuta umepoteza mwelekeo, kwa sababu muda mwingi utaangalia angalia majirani. Unaangalia majirani wanasema nini? Wanasema yule amefurahi, yule amecheka, yule ameruka, yule naye amesema that's good, yule naye amepiga makofi. Utachelewa kwenda mbele kwa sababu utakuwa uko kwenye attention ya majirani. Kutafuta kukubalika kutakuchelewesha sana, maana utafanya vitu usivyovihitaji, ila unavifanya kwa niaba ya majirani, unavifanya ili wakomoe. Wakati mwingine unanunua vitu usivyovihitaji kwa ajili ya kukomoa majirani au kuwaonyesha uwezo wako ulivyo. Wakati mwingine unafanya vitu ili majirani wakusifu. Hapo utakuwa unajichelewesha. Kutafuta kukubalika ni kikwazo kingine kikuu kinachochelewesha mchakato wa kujitambua katika hali ya nje. Geuza ukurasa, anza kufanya mambo kwa kujikubali wewe. Watu wengine wakubali wasikubali, achana nao. Tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza. Tumeeleza mambo matano yanayochelewesha mchakato wa kujitambua kwa nje. Vikwazo vitano Nitavisoma kwa haraka haraka hapa. Kikwazo cha kwanza tumesema mazingira yenye mwingiliano hasi au negative social environment. Kikwazo cha pili tukasema kulinganishana au kulinganisha watu au kujilinganisha na watu wengine. Kikwazo cha tatu tukasema shinikizo la jamii, societal pressure. Kikwazo cha nne tukasema upotoshaji wa habari, kupata habari zisizo za ukweli. Na hiki kikwazo cha tano tumesema kutafuta kukubalika, seeking approval from people delays the process of self-awareness. Kwa hivyo hivi vitano ndiyo sehemu ya kwanza tumemaliza. Tutakuleteeni wiki ijayo sehemu ya pili ambayo tutaanza kwenye kikwazo cha 6 hadi cha 10. Na hivi vikwazo ni vya nje na sisi, ni vitu vinavyotokea nje na sisi. Tusiruhusu vitu vya nje vikatuchelewesha kwenye mchakato wa ndani utakaotusogeza kwenye mwelekeo wa kujitambua. Asante kwa kuwa nasi. Subscribe hapo ili tutakapoleta hii sehemu yake ya pili uwe wa kwanza kuona notification. Like na ushare hii video ili wengine waelimike zaidi. Tunashukuru kwa kuwa nasi hadi sasa. Ubarikiwe. Asante.